This is a BMTV.
Wanne tunashuhudia kuapishwa kwa hao. Na lakini pia jana waliteuliwa mabalozi, ambapo Mheshimiwa Rais alimteua aliyekuwa Inspector General Police IGP mstaafu Ernest Mangu kuwa balozi na aliyekuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr.
Dorothy Stanley Mwanyika.
Azizi Kisha.
Joseph Kizito Malongo.
Mimi Joseph Kizito Malongo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Joseph Kizito Malongo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Joseph Kizito Malongo naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji, kisha kula kiapo basi unapewa zana za kazi, miongozo, kanuni na taratibu.
Simon Samuel Msanjila.
Mimi Simon Samuel Msanjila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simon Samuel Msanjila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simon Samuel Msanjila naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, tayari kisha kula kiapo, tayari kwa kuanza kujenga taifa katika spidi ambayo Mheshimiwa Rais awamu ya 5 ameisimamia na kuitekeleza. Viapo bado vinaendelea na sasa ni zamu ya makatibu wakuu ambao wa makatibu wakuu wapya 4 na naibu makatibu wakuu wapya 7.
Mimi Thomas Didimu Kashililah naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Thomas Didimu Kashililah naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Thomas Didimu Kashililah naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
This is a BMTV.